Watu wengi wanasumbuliwa na mapenzi. Mapenzi yanakutesa, inawezekana upo katika ndoa au ndio unatamani kuingia katika ndoa. Mfano, nianze kuzungumzia ambao wanatamani kuingia katika ndoa. Unatamani kuingia katika ndoa, inawezekana una mchumba, lakini mimi nizungumzia ambao wanatamani kuingia lakini hawana mtu huyo ambaye anaweza akamuingiza katika ndoa, yani mwenza. Unataka upate mwenza, yani unataka upate mwenza wa aina yoyote ile. Ziko dawa ambazo unatengenezewa ili uweze kupata mwenza. Mfano, watu wanataka mwenza wa kizungu, lakini wewe mazingira yanayofanana na kumpata huyo mtu utampata kabisa. Yoyote yule unayemhitaji, yani unahitaji kupata mwenza mzuri ambaye utaishi naye vizuri, atakupenda na atakusaidia, na hata kama ana maisha ya kawaida, basi mkikutana wewe na yeye maisha yenu yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo wewe kama unahitaji hilo swala, wasiliana na mimi katika namba hizo unazoziona hapa ili niweze kukusaidia. Lakini kama tayari una mchumba ambaye yeye sana kuwa haeleweki, yani kama vile mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, wewe hapa unayenitizama unaelewa hilo. Inawezekana mpo kwenye maagano, mlikubaliana, mimi nipo labda nimeenda mbali kufanya kazi, nikirudi tutaoana. Basi unasikia mwenzako ameoa au unasikia mwenzako ameanzisha mahusiano na mtu mwingine, basi wewe unataka kuwasiliana au unataka nikusaidie, wasiliana na mimi ili niweze kukutengenezea huyo mtu aweze kukaa kwenye mstari na aweze kukuoa, au kama unataka kumuoa basi uweze kumuoa. Watu wengine wapo kwenye ndoa tayari, lakini ndoa zimekuwa ndoano. Unataka kumtuliza mwenza, yaani manake Mwenyezi Mungu anasema tunanusuru ndoa isiweze kuvunjika, kwa sababu swala la ndoa tukiongea kimaandiko ni kwamba unapotaka kuachana na mwenza, basi ni kama vile mbingu na ardhi zinataka kupasuka kwa jinsi jambo hilo la kuachana lilivyo baya. Lakini pia inawezekana tatizo la mume wako au mke wako, lakini tatizo la mume wako kutokukusikiliza ni kwa sababu labda mmeolewa ndoa ya mitaala, yaani mko wawili ama watatu ama wanne au zaidi kwa wasiokuwa na dini. Kwa hiyo sasa wewe umezidiwa kete na mwenzio na ukizidiwa kete kwenye masuala ya mapenzi, almahabat almawadat, basi kwenye masuala ya mapenzi unapozidiwa, basi wewe maana yake sasa mwenzio atakuchafua ili aonekane yeye tu ndo wa thamani, hata kama watoto wako na wenyewe watachafuliwa, yani maana yake usisikilizwe wewe na watoto wako. Tatizo hili linawapata watu wengi sana. Unataka kumtengeneza mumeo awe wako peke yako, asitizame kwingine kokote, basi wasiliana na mimi katika namba ambazo unaziona, tutaweza kumtuliza na awe wako tu, si mume tu, hata mpenzi, hata huyo utakayempata awe wako tu. Nitakupa hayo maarifa popote pale ambapo upo duniani, unaweza ukawasiliana na mimi ili usiteseke tena. Watu wanateseka kwa kukosa maarifa, na mimi nasema hivi, acha kuteseka, wasiliana na mimi nikusaidie katika jambo hilo.